Wafungulie mlango wageni.
Habari Mama Joel.
Salama, karibu.
Shikamoo mama.
Samahani mama, kuna shida iliyotuleta.
Nawasikia.
Mama, tumekuja hapa ila tuna shida na binti yako Tina. Tunaweza kuongea naye?
Kuna shida? Tina, njoo ukae hapa.
Binti, hujambo? Si jambo, shikamoo. Tunaweza kupata ruhusa ya kuongea na Tina nje kidogo?
Hapana, ningeomba kama hilo jambo ni la heri lizungumziwe hapa please.
Siku ya sherehe ulikuja na Tina. Kaka yangu amempenda sana. Wiki sasa ananisumbua akitaka kumjua vizuri Tina. Kaka alivyoniambia juu ya huyu binti, nilikuwa nampotezea, sikujua yupo serious.
Na kusikiliza Maira. Sijawaelewa mpaka sasa.
Kaka yangu anataka kumwoa Tina.
Nimewaelewa, nitaongea naye kwa kina, nitawapa jibu.
Sawa Mama Joel, tunashukuru kwa muda wako.
Nadhani kila kitu umekisikia. Upo tayari kuolewa na Eric?
Kwa sasa hapana.
Usitoe majibu kuniogopa, ongea kile unachowaza wewe na moyo wako.
Mama, kuna nini? Mbona sielewi?
Eric anataka kumwoa Tina. Walikuja hapa na Maira kuomba ushirikiano.
Eric ninayemjua au mwingine?
Unayemjua.
Alimwona wapi Tina?
Walikuwa na ubatizo wa mjukuu, nilienda na Tina ili amwangalie mtoto.
Mpaka sasa sijaelewa mama. Unajua kwa nini ninashangaa mama? Eric alikuwa na mchumba anafanya kazi bank.
Labda waliachana, huwezi kujua.
Tangu nimjue Eric hajawahi kumpenda type hizi. Type za Eric ni wale wanadada wenye pesa na maslahi queen.
Kama nia yake njema, ni jambo la heri.
Mama, usiseme hivyo. Hamna cha heri. Eric nakataa kumuoa huyu.
Sio maneno yangu, ni maneno yao.
Kwanza mama yake Eric si unamjua, acha kumpa matumaini binti wa watu, hamna cha ndoa.
Tina, lakini umemsikia Joel?
Ndiyo mama.
Uamuzi ni wako, usije kusema nimekukatalia. Ukae kwangu ule mtoto. Tina, endelea na kazi zako, mwangalie mtoto, kama ameamka mlete huku sebuleni.
Shikamoo mama.
Salama, nimekupigia simu Eric, namba yako haipatikani.
Shikamoo mama.
Salama, nimekupigia simu Eric, namba yako haipatikani. Sawa, ila ni vizuri kutuaga kama wazazi. Mkipata changamoto huko tunaanzia wapi?
Mama, acha nikwambie ukweli, tulienda Masaki kwa Mama Joel.
Mlifata nini kwa Mama Joel?
Tulienda kumuona Tina.
Tina ndo nani?
Ni binti anaishi kwa Mama Joel. Eric aliniomba nimsindikize apate kuongea na yule binti.
Eric, una mpango wa kuoa?
Ndiyo mama.
Mungu mkubwa, hatimaye unaenda kuniheshimisha mama yako. Tina ni ndugu yake Mama Joel au ndugu wa mume?
Ni house girl, analea mtoto mdogo wa Mama Joel.
Umezunguka kote, umeangukia kwa house girl. Eric, umepatwa na nini mwanangu?
Moyo wangu umempenda, moyo wangu unaniambia huyu ndo mke wako.
Umezunguka kote, umeangukia kwa house girl. Eric, umepatwa na nini mwanangu?
Moyo wangu umempenda, moyo wangu unaniambia huyu ndo mke wako.
Unajua familia yake?
Hapana.
Unajua historia ya ukoo wao? Mwanangu, uko sawa? Unataka kutuletea mtu ambaye hata familia yake hatuijui. Hatujui ni watu gani. Acha kutuharibia sifa ya familia.
Mama anayeoa mimi sio familia. Atakaishi na mwanamke ni mimi, sio wazazi wangu au ndugu zangu. Nipe nafasi ya kuchagua.
Nyamaza wewe, mama yako ningeolewa na maskini. Unadhani hizi mali tunazomiliki zingekuwepo? Acha kujipa mizigo wewe.
Maamuzi ni yako, siwezi kukuzia. Fanya unavyotaka sasa. Maamuzi ni yako, siwezi kukuzia. Fanya unavyotaka sasa.
Dada, nifanyeje katika hili?
Wasikilize wazazi, ushauri wangu wa Anita, binti kutoka familia inayoenda na sisi msomi pia.